Hapo hapo kwa watani Young Africans bwana wamewama uwanja ule, mmebakia peke yenu. Inasemekana nyinyi mnafanya sana
Nini? Ola ola.
mnanyunyiza, wamechungulia.
Mambo ya kitandula. Unajua kila mtu na imani yake. Unajua ifike wakati sasa hivi mpira ujue unachezwa hadharani. Mpira unachezwa? Haya, chukua ola ola wako, chukua wewe ndio goalkeeper au nani kameramani, mimi tukacheze, tukutane na Real Madrid. Haya, na vitandula wetu. Kongo, rais wa Kongo ambaye ametangulia mbele za haki, Mobutu Sese Seko. Kabanza Mobutu Sese Seko, Bisanga la Basanga nini, ana majina yake alikuwa karibu 20.
Ndio.
Aliwabeba wale ola ola akaenda nao kombe la dunia sijui huko. Kila mechi kabanjuliwa kabanjuliwa, akawatelekeza wale wafanya masiala. Ni mpira. Sawa, kila mtu na mtazamo wao. Nafikiri wao wenyewe kwanza wamezungukwa na Waarabu. Wamezungukwa na Waarabu. Nao mara nyingi Waarabu wanawasumbua sana watani. Yaani watani anapata tabu. Sasa kazungukwa na Mwarabu afu sasa kaekwa mtukati. Alafu anataka apigwe mande. Hii kwa nini nasema anataka apigwe mande? Kwa mfano kama sisi, wapo baadhi ya mashabiki wenzangu wanasema pale yule nani mali tunachukua pointi nje ndani, hapa tunachukua pointi.
Ndio.
Sasa na Waarabu Waarabu hivyo hivyo nao wanapiga hesabu, pale kwa yule jamaa wale, pale bwana tunachukua pointi nje ndani. Yaani Waarabu wote wale kila mmoja pale anahesabia amepata pointi 6 kwa mtani. Yaani nyumbani.
Humuoni mtani wako akifurukuta mbele ya Waarabu?
Mimi bwana kwa kimataifa mimi nakuaga na timu zote, hata Nyenyela FC nakuaga Nyenyela FC. Lakini mtani na hivi tena kaenda kukimbilia Zanzibar, na Zanzibar kule Waarabu tena ndo wapo akina Jabu Hamisi injinia, Mwarabu mzee wa kuendesha beho. No.
Unasikitika kidogo.
Kimewapeleka nini kwa Mwarabu? Make Mwarabu Zanzibar I say. Yaani kule ukienda unasikia Allah Akbar kule ndo kama amejipeleka Mungu mkubwa, yaani kule wamejipeleka, wamejichanganya kule kweli, yani wamejichanganya kule.
Bora angebakia Benjamin Mkapa.
Bora hapa kidogo kiwasaidia kule, kila ukipita kanzu.
Nyinyi mmetangaza ubaya ubwela.
Hapana, sisi na wale ni watani, lakini kimataifa kila mtu sangecheza anavyojua mwenyewe. Goma la vivo kucheza kivivo, yani ngoma inavyopigwa na wewe ndio unavyocheza hivyo kwa staili unavyocheza. Lakini kwa kule hapa kidogo hapo watu kidogo wangasema kule wanaenda kusema kule kila ukipita kwa mfano leo Ijumaa leo. Kila ukipita kule mtu kapiga kanzu. Kila mtu anaenda masjidi kule. Kila mtu kule watu kula biriani, kula pilau, kula nini kule. Usiku watu kula urojo, yani staili ya Kiarabu ndio iko kule. Yani wale wamekimbia Waarabu, wamefuata Waarabu weusi. Sasa hapo ndo na bado sielewi kilichowakuwa nani kawashawishi, sielewi. Lakini mchezo wa mpira uko hadharani, wajipange, wajitutumue, wailetee heshima nchi yetu.
Ndio.
Waletee heshima nchi yetu, lolote linawezekana chini ya jua. Mkijipanga, mkimweka Mungu mbele, mnaweza mkatoboa, yani wanaweza wakatoboa. Nawatakia kila laheri kwenye mashindano ya kimataifa. Singida Big Stars hivi nawatakia kila laheri. Maana nao Singida nao nasikia kule kule.
Wote timu tatu, amebakia mnyama tu hapa.
Paka Azam. Azam nao siku wao vile vile kule, si ndio kwa kina Fei Toto kule.
Ndio.
Oh, ndio hivyo. Lakini sasa sijui itakuwaje. Wote watatu uwanja mmoja, uwanja wanaogombania
Kwa Zamzam.
hapa wametuachia wenyewe Simba Sports. Na ndio maana nawaambiaga watu siku zote, sisi ndio wenye asili ya chanzo mpaka ule uwanja wa Benjamin Mkapa unajengwa.
Mnyama Simba.
Simba Sports tunatoka na Zamaleki kule kwa matuta, Mkapa anatua airport pale, Makamba na Mkapa anamuuliza Makamba, hawa vipi wamekuja kunipokea mimi, mbona bendera zao sizielewi? Bendera yetu sisi kijani, hawa wametoka wapi? Nyekundu na nyeupe. Akamwambia hao Simba. Kumbe mpira unapendwa hii. Mungu akinijalia kabla sijatoka hivi na hivi madarakani nini, nitahakikisha uwanja mkubwa.
Imejenga.
Kweli ule pale Simba ndo asili yetu leo. Kwa hiyo sisi Simba Sports tumerudi kwenye uwanja wetu ule pale. Lakini pamoja na hivyo isiwe kama mtego kwenye mtego wa ninga.
Na hivyo.
Isiwe kama mtego wa ninga.
Kumaanisha nini pasi?
Hapa lazima ngastuka, lazima itumike hapa. Lazima maombi nayo yafanyike sana. Tuangalie, je, uwanja umeachwa na watani katika mazingira salama?
Maombi lazima yawepo.
Hola hola.
Ola ola hii kitandula tandula. Pale mimi nitakwenda pale na bebo yangu ya masala Zaburi. Bwana utete nao, unateta nami, upigane nao, unapigana nao. Ushike ngao na kigao, simama usaidie, waibishwa, fezeshwa, unatuzulia mabaya badala ya mema. Njia iwe na giza utelezi huko malaika Bwana akiwaangusha chini. Zaburi 35 ukipiga pale, piga ishara yako msalaba.
Umeua.
We tatizo ibada inakushinda.
Kuna watu moshi umewaka pale. Shukrani sana pasi.
Pamoja pamoja. Dua na sala ndio kila kitu. Amani iendelee.
Yes, kikubwa amani na utulivu.
Amani iendelee. Tulivu. Na pai sana ndugu zangu wa Mwanza, kakaangu Mlisho Transporter, ndugu yangu Juma Katenga hapa Dodoma, Jabu Hamisi Engineer wa Zanzibar, namwambia bwana wamekuja hao ndugu zetu wapokee vizuri, watani wapokee vizuri. Jabu Hamisi Engineer ndio kwetu. Kwa hiyo nachoambia sisi wengine dua na sala. Kama leo Ijumaa, Ijumaa kama unavyoona Juma Katenga.
Lakini pasi, kabla hatujamaliza, shabiki mwenzenu wa Wekundu wa Msimbazi Simba, Mchome Mapovu anazungumza.
Nani?
Mchome.
Simba hatuna shabiki anaitwa jina hilo. Simba Sports hatuna shabiki.
Wewe unawajua mashabiki wote wa Simba?
Na wajua sasa wale ambao tunatoa hela zetu kusafiri kwenda kuisupport timu yetu, tunajijua. Tunajijua Kisugu Mikoi, Dizo wa Chalinze, Mlamba,
Sasa unamwambia nini Mchome Mapovu ambaye anaonekana ni shabiki wa Simba lakini kama anaikosoa sana, haitakii mema?
nani? Siwezi kumwambia kitu kwa vile sio shabiki wetu wa Simba, sio Simba mwenzetu. Sasa nitamwambia sio shabiki. Unajua mimi pamoja kwamba ni shabiki, lakini vile vile nani ni mwanachama wa Simba Sports wa miaka hiyo, unaona ni mwanachama vile wa Simba Sports. Kwa hiyo mimi mtu kama yule nitamwambia nini wakati sio Simba? Sasa Simba yenyewe tunajuana. Yaani Simba yenyewe tunajuana. Ukiongea hapa kuna mzee wa saruti unajua.
Kipindi ambacho mashabiki wa Simba mnaiona Young Africans haiwezi kwenda mbali, lakini Mchome anaipa nafasi kwamba Yanga pamoja na National Ahli wanaingia katika hatua ya robo finali, lakini kwa mnyama huku dua na sala zinahitaji.
Sasa si ndo timu yake? Hiyo ndo timu yake sasa. Sasa kama timu yake unasemaje? Hiyo ndo timu yake, ndio inamweka mjini hiyo. Hiyo ndio timu yake inamweka mjini, inampeleka sio mara Malawi, mara wapi, mara kule, mara baya, mara kapanda aeroplane. Hiyo ndio timu yake. Lazima iongelee mazuri. Hiyo ndio timu yake.
Vipi akirejea Simba akisema anataka kupita katika njia moja na kina pasi?
Wapi, wapi? Haiwezekani. Mimi mwenyewe sitaki kabisa aje kwetu.
Si shabiki mwenzio wa Simba sasa.
Sio shabiki wa Simba. Simba tunajuana sisi. Simba yenyewe sisi tunajuana.
Mchome anataka kuja sasa kuwa influencer wa Simba.
Anatokea wapi? Anatokea wapi?
Dar es Salaam.
Wapi bwana? Wa Dar es Salaam tunajuana bwana. Mtu ujala hata mkate wa sia, ujala sembe la kengele tatu. Uje tu hivi. Wapi? Dampo, hujui dampo kalia kweli kwa wapi? Haiwezekaniki, ngumu bwana. Haiwezekaniki mtu hujawahi hata kupata hela kwa kutumia bismini. Bismini unamjua eh?
Dismiss ile sanduku lile la posta pale.
Sasa lile ilikuwa mtu alikuwa akitoka shamba, sisi tunamleta posta zamani. Tunamtoa kule Uswahilini unamleta mjini, ukifika pale kipindi kile senti 20 wewe ushakuiona mbuni wewe?
Hapana.
Hujawahi kutumia senti 20 ya mbuni au senti 50 ya sungura? Hujawahi kutumia senti 5 ile ya samaki au hivi?
Sijui.
Usijui? Basi mtu alikuwa akitoka shamba unamchukua unamwambia bwana sikiza, ukifika pale unamwambia wewe unaona kule baharini hatuwezi kuvuka kule mpaka huyu tumwachie hela. Wewe una bei gani mfukoni? Oh, na senti 20 basi alete lete lete. Unachukua ile senti 20 unaenda kuweka pale chini ya bismini unaweka. Unaenda hatua 5 unajifanya ngoja ngoja sijamwaga vizuri ule bismini. Unafika unachukua hela unatia mfukoni. Alafu unarudi. Unapeleka baharini akikoga unamrudisha kwao basi. Sasa lakini baadaye akija kujanjaruka sasa. Ugomvi wake mkubwa.
Umewaliza wengi inaonekana.
Wengi hapo unarudi nyumbani siku ya pili leo unakunywa togwa na ufuta wako. Maisha wewe togwa hujanywa wewe togwa.
Toka nimekunywa basi sasa.
Sasa Dar es Salaam ulikuwa togwa lile kwenye chupa zile za
Chupa za soda zinauzwa mpaka sasa mbona?
sasa hizi iko kwenye chupa kubwa ile ya Sun Vita. Wewe Sun Vita hujawahi kunywa. Wewe hujui eh? Basi chupa ya Sun Vita ile togwa afu juu kule Kuna nini ile kama machicha machicha yale. Basi ndio umelipiga lile ile na sukari. Ukipiga namna hii unafuta wako ule. Wewe.
Una enjoy.
Mtoto wa mjini kweli. Sasa unaongelesha mtu sambiligwa bwana. Vidulanzi achana nao bwana.
Shukrani sana basi.
Pamoja pamoja tusizalo bajaji ndege tufikishe nyumbani.